Kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mambo yakiwa ni mazuri ikiwa imefaana na kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefaana shughuli yao, lakini pia walikuwa na mchezo wa kirafiki, mchezo mkubwa kabisa dhidi ya Gor Mahia kutokea Kenya, na tayari mchezo umetamatika na Simba wakiwa wameshinda magoli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na mchezaji Steven Desse Mukwala, lakini Abdulrazak Hamza, na mashabiki wanaendelea kutoka kwa wingi kabisa, mambo yakiwa yameendelea kutoka kwa wingi. Cheki nyomi la mashabiki wameendelea kutoka kwa wingi kabisa, namna ambavyo wameitazama mechi yao kubwa kabisa, mechi ambayo imeendelea kufanya vizuri kwa namna ambavyo tamasha limetoka na ushindi, tamasha limefaana, tunasema limetoka na ushindi mkubwa kabisa. Angalia mashabiki wanavyotoka, namna ambavyo wameitazama timu yao ya Simba ikicheza mchezo dhidi ya Gor Mahia kutokea Kenya. Karibu tuongee na mashabiki wa Simba namna ambavyo wameutazama mchezo huo, lakini kile ambacho kimejiri, wanajisikiaje wao kama mashabiki? Ngoja tuone namna ambavyo wao wenyewe wanasemaje kuutazama mchezo mkubwa kabisa. Hamasa zimeendelea kuwa kubwa sana sana, namna ambavyo mchezo umemalizika. Habari utazama Simba yako pata habari za mchezo dhidi ya Gor Mahia. Kwanza mchezo umeuonaje?
Nimeona mzuri sana kakaangu.
Simba hii
Simba hii yani Simba msimu huu, Simba ni bingwa.
Simba mbona mapema sana?
Ni bingwa. Ni bingwa sababu dalili njema inaonekana hivi mapema. Yeah.
Kitu gani kimekufurahisha?
Yaani wachezaji wote kwanza wamefanya sana, nimependa.
Kama nani?
Yani majina kidogo yananipiga chenga lakini baada ya kidogo yamenichoka lakini wapo vizuri.
Tuzungumzie wachezaji wapya ambao wamesajiliwa.
Wapo vizuri.
Kama nani? Kama
Kwani nakwambia hivi, majina kidogo yananipiga chenga lakini wapo vizuri.
Tarehe 16 dhidi ya mtani.
Simba bingwa.
Tarehe 16 unacheza na mtani.
Simba bingwa. Mimi nishaandaa kila kitu. Mpaka mkongo tushaandaa, tupige kichwani. Tushaandaa mkongo, karanga mbichi, nazi na kadhalika.
Kwa mtani unamwambiaje kwa kifo?
Tumejiandaa. Ajipange naye mwenyewe vile vile. Yaani ataumia.
Kwa ni wazi wa viongozi wamefanya usajili ambao nyinyi mashabiki mnautaka.
Atapigwa kama mbwa mwitu. Tumependa. Tumependa kwa kweli.
Kwa hiyo hivi sasa hamna kelele tena kwa mashabiki, kwa viongozi.
Yaani sijui hapa anasema timu zetu hizo wanapenda kutia unyunyu. Kutorogea wachezaji wetu.
Ila
Lakini mpango huu umefeli. Wamefeli.
Bana, mashabiki wa Simba bado wakiwa wanaendelea kutoka kwa wingi kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa namna ambavyo furaha imeendelea kuwa kubwa sana, lakini nyomi kama unavyoliona ni kwa namna ambavyo wameonyesha furaha kubwa, na hiki ndicho bana blaza, mambo vipi? Bana, njoo ongea na mashabiki wa Simba, umeutazama mchezo umemalizika, ni Simba ya namna gani?
Ya moto. Ya moto kabisa.
Kipi ambacho
Najipa 100% mara hii tumesajili vizuri. Kuna watu wa maana kuliko miaka yote ambayo wanakuja Simba Day. Mara hii nimeridhika.
Kwanza tukio lenyewe limekuwa tukio la namna gani?
Tukio la kibabe. La kibabe. Ila bado kidogo ndio mbio. Yale ya ghafla ghafla. Yale kataka
Mlikuwa mna hamu sana kuwaona wachezaji wenu, hatimaye mmewaona. Kwa hiyo itoshe kutoa tathmini kwamba mmesajili usajili mzuri hivi sasa.
Hapo tunafurahi sana, bosi kafanya kitu cha maana. Yaani kafanya kitu cha maana. Katuletea watu wa maana. Nimeridhika na natamani ifike tarehe 16 alafu angalie shughuli.
Kwa tarehe 16 ndio kipimo.
Tunakuja kwa vichwa. Tunawapa vichwa.
Bana, mapema muona mshaanza kutamba mapema.
Tunajiamini ule usajili si masiara. Yaani kuna watu mule kama sijui robot sijui vipi.
Kama nani mfano?
Alafu kuna kabeki kadogo dogo kakundu kakundu hivi.
Kama nani nao mtani?
Yaani
Wakina mwalimu au Kamara? Kamara
yuko beki mwekundu mwekundu vya nani? Kadogo dogo lakini mwanangu. Yaani mimi nishaanza kumsahau Mohamed Hussein sasa hivi.
Yule Mligo.
Yaani anapokuja ndio vile vile anavyozuiliwa. Nakwambia. Kweli nakwambia.
Kwa hiyo ni wazi kusema ni Simba ya ushindani msimu huu.
Simba ya maana. Na sio ligi hapa tu. Maana leo wachezaji sio kusajili kwa timu ya hapa. Timu ya kimataifa huko.
Steven Desse Mukwala ameendeleza pale alipoishia.
Sasa yule ndo mtu wa maana kabisa. Yaani mara hii atafungua mtu mpaka ajiulize chini nini. Kwa sababu akitoka Mukwala haya anaingia Soa. Akitoka Soa anaingia Mwalimu.
Anaingia mwalimu.
Utaomba kuna aina yupi bora? Mabeka anateseka mara hii. Kuna watu wataumia. Nakwambia kweli hapo. Nakwambia.
Kwa hiyo ongea na mashabiki wa Simba kwamba msimu huu hata kimataifa mtafanya
Timu yani hata usiwaambie kitu mshabiki, lazima aje kuangalia timu yake. Wewe ukija 4-3 4-3 usije nafikiri lazima uje.
full house leo Benjamin Mkapa.
Kama kawaida yake. Sisi tumezoea.
Na huu ndio ukubwa wa Simba.
Yaani ndio kawaida yake hii.
Hii full house ya kila siku haya. Sio mageni. Hii sasa kufika robo finali kwetu sisi ya klabu bingwa ndio full house. Yaani kitu cha kawaida kwetu sisi.
Simba bingwa.
Yaani hicho kitu hakina mbambamba hapo. Kama kawaida.
Bana, mashabiki wa Simba bado wakiwa wanaendelea kutoa maoni yao, lakini kwa namna ambavyo na kile twendeni kule kwa mashabiki wengi kule ambao wanaelekea hapa tushapata kule ndo wanakuja
Njoo chukua hii video hapa.